Lakini
Waislamu wenzio wamefunga, wanavumilia.
Ah, mimi kidogo naumwa na dozi
Tena wewe umevaa na kibagala sasa kwa sababu ya kwenda kula futuru ya bure. Siku ya mwisho Mtume utamjibu nini wewe?
sasa wewe mwenyewe pia hujafunga kiongozi.
Uko hujafunga kigogo ni sasa wote wamefunga sasa hivi. Kristo amefunga sasa amefunga. Wewe mwenzetu ni gani?
Dini yangu mimi inapotamka njaa ikiuma ya kwangu mimi
Eh. Ya kwako wewe lakini. Eh.
kwa imani ya dini yetu sisi, njaa ikikuuma sana hutaki kuendelea kujitesa, unakula kama kashata moja na maji kidogo imetosha, unalegeza yeye na ruhusa.
Ka? Kwa dini yako ina mru.
Mbona hata Uislamu umesema saumu ikikushika sana ukikuta pande la nguruwe kula. Ndio, ndio
Ah, wewe nani Biblia gani iloandika hivyo ukikuta kipande cha nguruwe saumu
Ah, dini ya Kiislamu
Hapo mheshimiwa ametudanganya hapo.
kikushika kula?
Waislamu ndio wameandika hivyo.
Hapa wametudanganya. Wewe unataka kuua watu.
Ah, Biblia gani iloandika hivyo?
Kurahani imeandika,
Eh.
Eh?
inamwambia Muislamu, na leo asubuhi nimesikia shehe anatamka
Eh.
Eh.
kwamba ukiona njaa inakuuma sana, licha nguruwe ni nini mnaita nini
Eh, imebana kweli kweli.
Alam.
naji sijui haramu, usife kwa njaa, kata pande kubwa, choma, kula.
Eh.
Bwana, ndivyo sivyo? Sasa
Kwani hii imefikia chongea kusema.
Eh. Maandiko ameandika hivi.
Eh, Korona imeandika hivyo.
Sasa kwani umeona pande hilo tu?
ashakumsi matusi mjomba, mashehe eti kula nguruwe haramu ile kufira sawa.
Eh.
Ndio, si ndio hivyo? Ah, nini sasa
Mheshimiwa nimesema kosea.
Bwana wewe Muislamu anaongea mtu kafunga kwenye somo kwenye mfungo.
unakosea nini wakati ndio hivyo? Nataka nikutamkie mjomba, dhambi zote zinafanana, lakini Waislamu wako tayari asiye nguruwe akafirani.
Eh. Kweli.
Nakwambia kuna dhambi kubwa kama hiyo?
Ah. Astaghfirullah.
Eti mtu yuko bora, eti nguruwe akimwaya tu hasa kafira tu.
Baba wewe.
Bwana toka kwenye mfungo ndugu yangu mwezi Ramadhani huyu bwana.
Ndio maana nimesema ashakumu si matusi.
Ah, kumbe ukisema hivyo na maana unakuwa hujatukana hapo eh.
Eh, hapa haiwezekani.
Kumbe ukianza kusema ashakumsi matusi hapo ukienda kutoka hapo unakuwa hujatukana.
Eh, ashakumsi matusi. Eh, hapo umeomba radhi mapema kabisa.
Eh. Si ndio?
Eh.
Hata wewe kama kuna kitu kimefanyika cha ovyo, wazee wamejaa hapa, kwa sababu unatakiwa ukitaje ili wewe uwe usiingie hatiani.
Eh.
Ndio unasema na hapa mbele za Mwenyezi Mungu, wazee wangu ashakumu si matusi. Unatamka na kile kitu unachotaka kukitamka, hakina laana wala laana.
Mm. Kumbe
Hiyo ndio funguo hiyo.
Mimi nyumbani kwangu, nyumba yangu ya Kichangani ile ina vyumba 18, nimepangisha wapangaji mmoja mmoja chumba na sebule. Mimi najuaga kesi zile huwa wanalalamika wanawake, sio wanaume.
Ngoja kwanza mheshimiwa.
Naam.
Pale kwa nani chumba ya sebule shilingi ngapi?
60,000.
60,000.
ni selfu hiyo.
Chumba 30,000.
Ni safe eh?
Hata sasa hivi ukitaka nakwenda kukupa, kuna wapangaji wawili wameama.
Hiyo vyumba vile ni safe hapa kawaida.
Ah, sio self.
Ni chuma ya sebule kwa kawaida. Hiyo hela.
Halo? Halo? Sijakupigia tangia tulivyomaliza kupiga. Na nimeshaondoka niko. Eh? Unasema? Halo? Simu iko chaji, atakupigia baadaye. Haya, baadaye akirudi simu kaanza chaji atakupigia. Mbona umefurahi? Maana dada mnamchekesha.
Mheshimiwa nenda. Nenda bwana.
Kwa nini sasa?
Ah, nenda. Tunashukuru tumekuwa.